Hizi hapa ni habari za biashara na uchumi, na hapa panaitwa Uchumi Zoni. Karibu sana. Wakulima wa ufuta mkoani Lindi wameiomba serikali kuangalia jinsi ya kuunda bodi itakayowatetea ili kunufaika na kilimo cha zao hilo. Na riba kubwa ya mikopo katika benki za biashara imetajwa kuwa kikwazo kwa wafanyabiashara nchini, hali ambayo inasababisha baadhi yao kufunga biashara baada ya kushindwa kufanya marejesho ya mikopo yao. Aziza Kindamba ameandaa taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Zao la ufuta limekuwa likichangia pato la serikali licha ya wakulima wa zao hilo kutokuwa na chombo cha kusimamia bei ya ununuzi wa zao hilo, hali inayosababisha wakulima kushindwa kujikwamua katika lindi la umaskini. Wakizungumza na Clouds TV mara baada ya kikao cha wadau wa ufuta, baadhi ya wakulima wameiomba serikali kuangalia jinsi ya kuunda bodi itakayowatetea ili kunufaika na kilimo cha zao hilo.
Serikali kwa ujumla wao, kama ingekuwa inawezekana, sisi kama sisi tungeomba ufuta nao upatiwe bodi ili na sisi tuwe na chombo cha kujivunia.
Kwa serikali, kwa sisi wakulima wa ufuta, watutengenezee chombo cha kutulinda, tupate bei nzuri, tupate wafadhili wa kutusaidia mambo ya mikopo, ili tupanue ukulima wetu, tutokane na ziki.
Kutokana na changamoto zinazowakabili wakulima wa zao la ufuta, wakaamua kuunda jukwaa litakalowasaidia kuwasilisha changamoto zao na kuainisha majukumu ya jukwaa, huku mkurugenzi wa kampuni ya Quality Pass Exporters ambayo inajishughulisha na ununuzi wa ufuta kwa mkoa wa Lindi akiahidi kununua ufuta tani 10,000 kwa mwaka huu.
Tumeamua kuunda jukwaa hili wilaya yetu ya Lindi ili kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinatupata sisi wakulima wa ufuta, kwa sababu wakulima walikuwa wanapambana na changamoto nyingi, ikiwepo wengine wanasema hawakopesheki.
Tulishaangalia na tuko kwenye feasibility study kuanzisha kiwanda Mtwara kule cha kusafisha ufuta. Sasa hivi tuko kwenye mjadala kuongea na shipping lines. Tatizo ndio hilo kwa sasa hivi, so serikali imetusaidia sana.